Tunafarijika sana kuwa nanyi leo katika siku hii muhimu kwetu, Tigo pamoja na Mirembe Insurance, tukiwa tunazindua huduma mpya ya bima. Huduma hii inaitwa Tigo Motor Insurance na ni huduma ya bima kwa ajili ya vyombo vya moto, na tunafurahi sana kwamba tuko hapa leo ili kuifikisha huduma hii kwa wateja wetu. Huduma hii ni ya kidijitali na ni huduma ya bima ndogo kwa ajili ya vyombo vya moto, na vyombo hivi ni kama vile magari, bajaji, malori, matrekta na kadhalika. Kwa hiyo kuanzia leo wateja wetu wa Tigo Pesa wanaweza kufanya malipo ya bima ya vyombo vya moto kwa kupitia huduma yetu hii mpya inaitwa Tigo Motor Insurance. Kwa mujibu wa statistics ni zaidi ya wateja au Watanzania milioni 53 ambao wanafanya matumizi ya simu za mikononi, lakini ukilinganisha na asilimia 13 tu ya hawa watu ndio wenye huduma za bima. Kwa hiyo huduma ya bima ni huduma muhimu sana, lakini changamoto kubwa imekuwa jinsi gani kufikisha huduma hii kwa wateja wetu. Kwa hiyo tumeona ni vyema tuungane na ndugu zetu kutoka Mirembe ili kurahisisha hili kwa wateja wetu, kwa sababu asilimia 13 tu ni ndogo sana. Jinsi gani tutaweza kufikia watu wengi zaidi ni kwa kuleta huduma hii kidijitali. Kama unavyofahamu, huduma zote za simu ya mkononi zinarahisisha maisha na inakuwa rahisi sana kupata huduma hizi. Kwa hiyo Tigo Motor Insurance ni huduma ambayo tumewaletea leo kwa kutumia simu zenu za Tigo, kwa kutumia Tigo Pesa tukiwa na Mirembe Insurance ili kuwezesha kurahisisha upatikanaji wa huduma hizi za bima. Sisi kama kampuni ya kidijitali, siku zote lengo letu ni kusuluhisha na kurahisisha maisha ya wateja wetu, na tunaendelea kufanya hili kwa kuungana na taasisi mbalimbali kuleta huduma mbalimbali, na kwa leo huduma hii ni huduma ya bima kwa ajili ya vyombo vya moto ambayo inaitwa Tigo Motor Insurance. Kwa wateja wote popote pale mlipo Tanzania nzima, huhitaji kuwaza unapata wapi huduma hii, bali tu kupitia simu yako ya mkononi kupitia Tigo Pesa. Na tunaendelea kujivunia kuwa changamoto katika kueneza huduma za ujumuishaji wa watu kiuchumi, kwani Tigo Pesa ni huduma kamili ya kifedha, na tunaendelea kufanya hivyo kwa kuleta huduma mbalimbali, na leo hii ni huduma hii ya bima kupitia Tigo Pesa tukiwa na Mirembe Insurance. Na unapataje huduma hii? Mnaweza mkawa mnajiuliza. Kama zilivyo huduma zetu zote, unapitia kwenye menu yetu ya Tigo Pesa na ni rahisi na haraka na ni salama. Kwa hiyo kupata huduma hii utapiga nyota 150 01 alama ya reli, utachagua namba 7 ambayo inasema huduma za kifedha, utachagua namba 3 huduma za bima, na kisha utachagua chombo, aina ya chombo ambacho unataka kulipia, utafata maelekezo, utasajili chombo chako na pia utafanya malipo na utakamilisha malipo haya kwa kutumia pini yako ya Tigo Pesa. Kwa hiyo ni rahisi, salama na haraka na inapatikana kwa kila mtu ambaye ana Tigo Pesa. Kwa hiyo wateja wetu wote mliopo Tanzania hii, kuanzia leo usiwaze unapata wapi huduma ya bima, bali tu kwa kutumia Tigo Pesa yako. Napenda kuhitimisha kwa kuwashukuru sana kwa kuungana nasi na kwa kuwahimiza wateja wetu waendelee kutumia huduma zetu za Tigo Pesa, kwani tunawaletea huduma nzuri zaidi kila kukicha, na leo hii muendelee kutumia huduma ya bima Tigo Pesa, jana, leo na kesho.
Mbali zaidi hapo ni kwamba huduma hii inaweza ikapatikana sehemu yoyote kama alivyosema mwenzangu, lakini zaidi ni muda wowote unaweza ukaipata sehemu yoyote ile, na nikisema sehemu yoyote hata nje ya Tanzania, ukiwa unatumia Tigo mobile app unaweza ukaipata. Na kingine au muhimu, unaweza ukahakiki bima yako. Huwa kuna changamoto kubwa sana ikija kwenye kuhakiki bima. Kuhakiki bima, nafikiri wengi hapa mmeshapata changamoto ya kusikia kwa watu wengi tu kwamba kuna bima za neno kanjanja au za feki, lakini serikali, mratibu TIRA pamoja na hizi mbinu tofauti zilizoweka zinakupa wewe mteja wa Tigo kuweza kuhakiki bima punde pale utakaponunua bima yako. Kwa hiyo ukimaliza kununua tu unaweza ukahakiki bima yako, na ndio maana mwenzangu akasema kwamba ni salama. Na ukishamaliza kununua Unahakiki, ukishajua basi wewe unakuwa uko raha mustarehe, na unapata linki ambayo unaweza hata ukaitumia katika mahojiano nasema na trafiki wa barabarani. Bima tunaongelea kuhusu kununua, lakini kuna urahisi mkubwa pia kwenye madai. Na hapa ningependa sana ninyambue madai nikimaanisha nini. Mara nyingi hapa sijui jamani, kuna mmoja ambaye ana chombo cha moto ashapata ajali hapa. Labda. Sawa. Mara nyingi ukishapata ajali kinachotokea ni nini pale polisi? Utakuta unahitaji kuleta karatasi inaitwa claim form au taarifa ya awali ya madai, ambapo gari lako linakuwa haliwezi kutoka mpaka hiyo nyaraka ifike. Sasa kwa huduma hii kwa wateja wa Tigo Pesa, muda wowote ule ukishapata changamoto hii, unatoa taarifa ya wewe kupata ajali hapo hapo kwenye simu yako, na hiyo karatasi unaipata hapo hapo, na unamalizana na changamoto kwa mbele zako za kiutaratibu na polisi na kuendelea na shughuli yako. Kwa hiyo ikiwa ni weekend, sio mpaka gari likae Jumatatu. Ukishamalizana unapatia karatasi afande au polisi, wewe unaendelea na shughuli yako. Kwa hiyo ndio faida kubwa ya hii huduma tunaileta kwa wateja wa Tigo Pesa. Kwa mengine zaidi sina la kusema, ila tu ni kwamba huu ni mwanzo na kutakuwa kuna huduma zaidi za ziada zitakazoletwa kwa ajili ya kushughulikia kadhia za wateja wa Tigo Pesa. Nashukuru sana.